Alhamdulillahi fatiri sab'a tibaqa muqassimi al-ajali wal arzaq alhadi li ahsani al-akhlaq maliki yawmit talaq. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan nadakhiruha li lahdhati al-firaq والتفاف الساق بالساق وإلى الله المساق. وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله سيد ولد آدم على الإطلاق خير من رقب البراق وتمم مكارم الأخلاق صلوا عليه الله ربنا ثم سلم وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الله الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watukufu Waislamu, nilikuwa nimepanga kuongea na nyie dakika 20, lakini nimemwona Sheikh Dololo nitaongea dakika 2 peke yake. Rafiki yangu sana wallah, na ni mzee wangu, mwalimu wangu. Hata lile joto mnalolijua siku hizi limepungua. Sababu kubwa kama leo mnataka kujua ni Sheikh Abdurrahman Dololo. Nilipambana naye sehemu fulani huko, tujuana wenyewe, akanambia uendeshaji wako wa da'wa hauna side mirror, hauna indicator, speed governor, handbrake zote huna wewe shekhe. Haiendi namna hiyo bwana. Ukiutaka umri wako upite paka wangu, zirudishe hizi. Ndio mkaona nimetulia. Razaka naelewa. Ahibati fillah, Sheikh Said nilifanya naye da'wa wakati mmoja, miaka mingapi bwana? Kitambo, 2018 hapo ndio mwanzo naingia Kitengela, aliandikwa akafanya da'wa na sisi. Zadaka Allahu hirsa, Allah tulu umrak wal amal salih. Amemaliza kuzungumza, sina cha kuzungumza, lakini mimi ni himizo peke yake. Naam, kheri zipo katika Ramadhani ya 27 kama dhawabiti zinazoonyesha za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kwangu mimi ikiwa nasema ni shindikizo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupata Ramadhani 9 peke yake katika umri wake, na katika Ramadhani hizo 9 ile Ramadhani ya mwisho ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ndio atakwenda kuikabidhi roho yake, hapo makumi mawili yote aling'ang'ana nayo bila yeye kuwa na habari ya kwamba ndio yaondoka, hajapewa message. Lakini hizi Ramadhani 8 ilikuwa kumi la mwisho peke yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoambiwa, ndio ilikuwa anakaza kamba barabara. Leo Waislamu inapoanza kumi la pili ndio tunatoroka msikitini, tutaipata namna gani Laylatul Qadri? Mtume sallallahu alayhi wasallam awahimiza sahaba zake na jamii Islam, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wajibidishe katika ibada, hasatan kwenye kumi la mwisho kuitafuta Laylatul Qadri. Namna huruma aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi na wewe kwenye huruma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tuko wapi? Harisun alaykuma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Alikuwa na pupa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwaona waumini umma wake uko sawasawa katika wanaoyafanya, iwe mashukio yake kesho ama mashukio yao kesho kiyama yawe ni mashukio bora. Aina nahnu min hadha, tuko wapi sisi leo? Kila mmoja ajipime Ramadhani yake hii, madha qaddamta wa madha akharta. Siku ni chache alizozizungumza Allah tabaraka wa taala kwamba ayyama ma'dudat, tunaziona kwenye kumi la mwisho. Mjanja kutuliko sote anaiona kuanzia siku ya kwanza ya Ramadhani. Ni siku zinapita.
Ahibati fillah, kwa masiku yaliyobakia usirudi nyuma na usiache nyuma, kwani kuna uwezekano mkubwa sana last minute ndio ukaenda ukaokoa. Wa innamal a'malu bil khawatim, wa innamal a'malu bil khawatim, amali ya mja inachukuliwa mwisho wake. Mwisho wetu wa Ramadhani tumejifunga namna gani? Wakati Ramadhani inaingia, si mimi, si Jelani na Sheikh Saidi na Sheikh Abdurrahman, kila muumini tuliokuwa tukimpata kabla ya Ramadhani ilikuwa tukikumbushana, ahlan ya Ramadhan, ahlan ya Ramadhan, tunamkaribisha mgeni Ramadhani kabla hajafika. Lakini sasa kila mmoja anasema mahlan ya Ramadhan, pole pole Ramadhani, mbona unatuacha? Taratibu Ramadhani. Na sisi tunaitafuta Lailatul Qadr. Dalail zinaonyesha 27, lakini wasomi wakwambia tafute kuanzia 21, 23, 25, 27, 29 katika hizi witri za kumi la mwisho. Nini tumefanya jamani? Sisi ambao kwamba tuko kwenye mgongo huu wa ardhi. Ayuha al-ikhwatu al-kiram al-ahibba, idhhabu ila al-maqabir waqifu inda ru'usi ar-rahilina 'anil haya was'aluhum su'alan wahid qulu lahum madha tatamannawna ya ahla al-maqabir. Si makosa, si dhambi usiku Muislamu kwenda makaburini kwa sababu ya ibra kusoma, si makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamshwa, Allah amempelekea wahi Jibril, anamwambia amka uende Baqi, uende ukaombee sahaba zako waliopigana vita vilivyo ambavyo kwamba vimewafanya wawe bora vita vya Badr. Mpaka Aish radhiallahu anha wa ala abiha azungumza ya kwamba niliamka nikijiuliza kwamba je, amenipata niko kwenye koroma, amekwenda kwa wenzangu. Hata mama Aisha alikuwa na wivu, lakini wivu wa mama Aisha sio hawa wetu, anaweza kutumwagia tahasidi. Jaribu kuongeza mke wa pili. Mama Saida anajua habari hizo, Jelani tu anaogopa kunikaribia. Wewe jamani, ongezeni bwana, namna gani Sheikh Abdurrahman? Ongezeni, nataka kuniangalia wewe bwana. Ndio najua nasikika. Ongeza Sheikh. Mashaallah khair. Alhamdulillah. Naam, umeshachangamka. Mama Aisha radhiallahu anha azungumza katika kutembea tembea, Mtume naye sallallahu alaihi wasallam anauliza, huyu ni Aisha ama ni rohani wake? Yakawa ni masala mengi baina ya mama yetu Aisha na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni baadhi nyingine, tutapatana kwenye mimbar insha Allah. Lakini ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aenda Baqi kuwaombea sahaba zake. Leo sisi licha ya usiku, manake leo mkiniona mimi niko pale, naomba pia mkasema Sheikh Luti amekuwa mwanga siku hizi, enda kufufua watu, amekuwa mchawi. Lakini kwenda shekhe kule ni wakati wote bwana. Wewe umeamka zako zimekushika, nenda. Na hata mchana tunaogopa, tutaweza usiku eh? Lakini ndugu zangu, idhhabu ila almaqabir, twendeni makaburini sasa hivi ama kesho. Waqifu inda ruusi rahilina anil haya, tusimame kwenye vichwa vya wale ambaye kwamba wamekwenda mwaka jana, waliisubiri Ramadhani hii ambayo kwamba mimi na wewe tuko ndani, lakini Allah hakuwajalia, akiwemo kina Salim King na wengine watu lazika na kina jirani hizi kitambo sana walitamani na wao kufika hii Ramadhani ya 1447 sawia na 2026. Waqifu inda ruusi rahilina anil haya, tusimame kwenye vichwa za wale wafu wetu tuliokuwa tukiwapenda. Wasaluhum sualan wahida, ikiwa leo kumi la mwisho hili muwaddaa ya Ramadhan inakwenda zake Ramadhan, na sisi bado tumekaa ma TikTokers, tunaambiwa mabora ya Lailatul Qadr, bali tunaambiwa ubora wa kumi la mwisho, hatuna habari ila marahim Allah. La wallah, na tuwaulizeni masuala, madha tatamannawna ya ahla almaqabir, munatamani nini nyinyi ambaye kwamba tumewalaza katika makaburi yenu haya?
Hal sayujibunakum annahum yuriduna an yauda ila dunya, watawajibu kwamba wanataka kurudi duniani, wanataka kurudi duniani ya kwamba hal sayujibunakum annahum yuriduna sayara wadhhabi walfidda wadirham wadinar wadolar, watasema wanataka magari na vipando kama hivi tunavyoviendesha, dhahabu na fedha, wanataka dirham na dinar na dola. Wala yamliku ahlami ahli almaqabir illa umniyan wahida wa hiya an yauda ila dunya liyakhudhu rak'an min rakaati Ramadhan au ya'khudhu sajdan min sajdati Ramadhan au ya'khudhu khatman min khatamati Ramadhan. Hakuna wanachotamani waliolala sasa hivi katika makaburi isipokuwa wapate sijida moja ya Ramadhani, wapate rakaa moja ya kumi la mwisho kuitafuta Lailatul Qadr, wapate japo khatma moja katika Lailatul Qadr ama usiku wa mwisho. Idha kana hadhihi hiya umniyatu ahlami ahli almaqabir, ikiwa haya ndiyo matamanio ya wale waliolazwa sasa hivi katika makaburi, alladhina madaw warahalu wahajaru min hadhihi dunya, waliosafiri walioondoka katika mgongo huu wa ardhi. Fakaifa biahlami alahya, vipi mimi na wewe matamanio yetu ni gani? Ma zilna natanafas, ama ana lana an natuba ila Allah, ama ana lana an nauda ila Allah, ama ana lana an naslih bainana wa baina Allah. Bado sisi tu tunacheza jamani, na tuko kwenye kumi la mwisho, kumi la kuitafuta Lailatul Qadr. Mtume hakupata usingizi, mimi na wewe tunang'orota kama FH mbovu. Bado sisi hatujaamua kurudi kwa Allah, bado sisi hatujaamua kutubu jamani. Wa huwa yantadhiru, anakusubiri Allah tabaraka wa taala. Ni mara ngapi ilisoma Qur'ani tukizingatia machozi yetu kwa Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika imani, tuko katika lala salama ya Ramadhani, lakini si Ramadhani inayotuaga, ila ni mimi na wewe tunaiaga Ramadhani, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa bado atobakisha ulimwengu na walimwengu, Ramadhani itarudi tena. Lakini je, mimi na wewe tutarudi tena? Wajanja walio ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataallam lirahili Ramadhani, wanalia kwa kuondokewa Ramadhani. Yule ambaye kwamba machozi yatajaa kwenye uso wake na yule ambaye kwamba machozi tena ya damu yatajaa kwenye kifua chake. Nataallam lirahili Ramadhan, tunalia kwa sababu ya kuondokewa kwa Ramadhani, lakini usilie kwa kuondokewa Ramadhani, lianna Ramadhan sayaud, walakin taallam, lia ukijiuliza, hal idha aada Ramadhan, pindi takaporudi Ramadhan, satakunu ala wajhi al-ardhi au satakuna min arrahilin, itakaporudi Ramadhani mimi nitakuwa juu ya mgongo wa ardhi ama mimi nitakuwa nimemizwa na ardhi. Hapa kila mmoja apate kulia. Leo tutaki kuitafuta Lailatul Qadr na mabora ya Lailatul Qadr, hatutaki kukesha usiku wa mwisho huu. Ni wangapi leo wamejifunga na itikaf? Nataallam lirahili Ramadhan, tunalia Ramadhani inaondoka kwa sababu ya mapochopocho, tende chungu mzima. Lia kwa sababu ya kujiuliza suala moja, je, ikirudi Ramadhani nitakuwa wapi? Lia kwa sababu ya kujiuliza swali moja, je, Ramadhani ikiondoka na hali yangu itakuwa wapi? Allah amenisamehe ama bado hajanisamehe? Je, Ramadhani ikiondoka tabia yangu ambayo kwamba ilikuwa ikikera viumbe vya Allah tabaraka wa taala itarudi pale pale ama itakuwa nimejisafisha? Ahibati fillah, Muislamu leo ameghafilika. Amka min subatika alamik, umejifunika gubigubi na Ramadhani inakwenda zake. Huwezi kuja wewe msikitini hata kuswali salatu tarawih na salatu tahajjud.
Wewe ukimaliziwa tu assalamu alaikum wa rahmatullahi, salatul isha, on your mark, umetoka umeenda zako. Ni nini unaenda kutafuta mlo nje? Ni nini umeenda kutafuta masala ya dunia? Na Ramadhani iko kwenye lala salama. Ndugu zangu katika imani, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ikiwa Allah tabaraka wa taala akuletea Ramadhani mwanzilishi ama mwanzo ulivyoanza Ramadhani, akikwambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Umefaradhiwa wewe ibada hii ya funga mwanzo wake mpaka mwisho wake. Na katika mazungumzo yangu nimeweza kuzungumza wa innamal a'malu bil khawatim, amali ya mja inachukuliwa mwisho wake. Mbona sisi katika kumi la mwisho hili tumerebea namna hii? Allah tabaraka wa taala amemfaradhia Muislamu funga hii, asichukulie ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona Allah subhanahu wa ta'ala amenipatia mimi ulazima wa funga hii? Kama ingelikuwa aya imeishia hapo hapo, ingelikuwa kuna kasheshe, lugha za Coast zinasema. Ila Allah anakwambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama nilivyowafaradhia waliopita kabla yenu nyinyi. Saa hadi imepatikaniwa kidogo, lakini lengo ni lipi? Allah subhanahu wa ta'ala unatufaradhia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada hii ya funga, na kama ulivyofaradhia waliopita, thamara, matunda, la'allakum tattaqun. Lengo ni mwanadamu kufika kwenye uchamungu. Uchamungu mbona unamalizika kwenye Ramadhani 20? Ndugu zangu katika imani, tumechoka na inatusubiria salatu tahajjud. Wale ambao kwamba watajaliwa hapo, watajaliwa misikiti mingineyo. Hapa ndipo ambapo kwamba nitasimamia. Hadha ma kana min tawfiq fa min Allah. Lau kwa niliyozungumza kuna mwelekeo na tawfiq ndani yake, basi imetokamana na Allah tabaraka wa taala, si ujanja wangu. Wama kana min khata'in au min siyani fa minni wa min ash-shaytan. Kuna teleza zangu, zalal zangu na kusahau, basi ni mimi na tashwishi ya shetani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.